Karibu.
Bwana Yesu asifiwe Favor.
Amina. Karibu sana.
Anointi yuko?
Anointi alikuwepo, sasa sijui yuko wapi.
Ewo, Mungu akusaidie Favor.
Amina.
Today nimeota ndoto ngumu sana juu yako. Lakini Mungu aniambii na maono gani? Nasikia roho ndani yangu kwa kukwambia, jipe moyo Favor. Jifunge mkanda. Shetani amelausiwa kutupapeta kama ngano, lakini tunatoka kwa ushindi. Jipe moyo. Nini shida? Nini shida? Speed, what's the problem? Nini shida?
Anointi mama, anointi.
Anointi ana nini?
Tulikuwa tuko pale kijiweni ziwani, ghafla wakaja mamigambo wakamchukua.
Kakosa gani?
Tunasikia amempa mwanafunzi mimba.
Jesus!
Favor. Wanao wanajifanya bonge la dume sana hapa kijijini eh?
Hakuonyesha huruma.
Nenda kamuone huko.
Favor, naenda kumwambia pastor.
Anointi.
Mom, trust me, sikufanya.
Anointi mwanangu.
I swear to your God. Wananisingizia. Mama, unajua kila aliyefanikiwa kuna mlango alipitia mpaka akafanikiwa. Lakini tunasahau kuwa wanaotengeneza milango ni hao hao wanadamu. Ila tu unakuwa hujui anayekutengenezea mlango ana nia njema na wewe au mbaya. Wananisingizia mama.
Favor, Favor, Favor. Hamna muda wa kupoteza. Tukutane kesho saa 3 asubuhi.
Afadhali nimeona Claire na Kanada.
Wewe ni vipi unavuka?
Sasa wewe Claire, mimi nilikwambia nakupenda ukataa kunikubali. Umeona? Yule mtu wako alitoka mjini alichokifanya, mkashinda kunikubali kijana smart kama mimi, kijana mtanashati.
Wewe kwani vipi mbona makelele? Vipi una smart gani wewe?
Nisikilize.
Hebu shika kioo jiangalia afu smart wako.
Huyu kashinda kunikubali mimi kijana smart, najielewa hapa kijijini. Kwani wa mjini ana kitu gani? Sasa kwa taarifa yenu sasa, huyo mnajifanya mnampenda penda sana, kampa mwanafunzi mimba.
Unasemaje?
Ndio habari hujasikia au?
Haiwezekani. Kwa msimamo huu.
Just that niko salama kabisa. Mambo ni poa, niko poa kabisa. Tanzania ni sawa. Mungu anasaidia. Yeah. Nashukuru nakula matunda, nakula vitu vingi. Unajua tena ukiwa na mama mzazi. Asante sana. Nashukuru. Asante sana.
Mambo
Poa.
mzima,
Mzima kabisa.
habari za Nigeria?
Nzuri.
Karibu Tanzania.
Asante sana.
Nimekuletea zawadi.
Oh, asante sana. Niko na safari nataka kwenda, tutaonana baadaye.
Anointing.
No. We, mwambie mwenzio mimi sitaki, don't like.
Anointing.
Kwani uelewi au? Sitaki. Maneno hayo hataki mwenzio, unamlazimisha. Kwanza nishakukata usiende, lakini uelewi shogangu, mbona sasa? Ubaya ilivyokushuka umeona? Ona sura ilivyomshuka sasa, utaweza miraba minne wewe, unaweza miraba minne. Ubishi kama nini sasa, umeona sasa ilivyokushuka. Hebu tu tuondoke tu hapa. Hamna cha ziada.
Ndio hivyo, kesho saa 3 tukutane serikali za mitaa.
Nakwambia haiwezekani. Shoga. Hivi jambo la kweli kabisa. Unaona kama liko serious. Lakini shoga yangu mimi nilikwambia, au nielewa hata kidogo. Unashoboka na vikaka vya mjini, wewe sasa ilivyokufanya. Lakini nilikushauri au kunielewa.
Kwa wote.
Kwa kanisa.
Ndiyo mchungaji.
Nahisi kwa Feva kuna kitu.
Kuna nini tena?
Yaani jinsi ninavyoona moyoni mwangu. Kuna kitu kwa Feva.
Kuna nini?
Kuna nini tena?
Feva.
Kuna nini?
Favor, Pastor Favor.
Kuna nini?
Favor ako na problem.
Kuna nini? Kuna nini tena?
Kuna nini tuambie?
Anointi amekamatwa.
Amekamatwa?
Yupo kwa chairman.
Amefanyeje?
Ameenda kufanya nini?
Yaani iko mwanafunzi, yaani iko mwanafunzi mimba.
Amempa mwanafunzi mimba?
My God. Anita, kwa nini unitende hivi? Mimi na kwa nini mimi? Mbona sijui kitu?
Mambo.
Poa.
Hivi ulipata ile barua yangu ya jana?
Ni bora umejileta mwenyewe. Anita, I'm your brother. Siwezi tembea na wewe. Wewe ni mtoto mdogo sana.
Hapana, nakupenda.
No, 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 no. Wewe ni mtoto mdogo sana. Siwezi tembea na wewe. Imagine, wanakijiji wakituona hapa watanielewa vipi?
Hapana, Anoint, mimi nakupenda.
Siwezi tembea na wewe.
Anoint.
No, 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 no. Anita, usiende njia ambayo wanakwenda walikataa kwenda. Wewe ukienda itakubemenda.
Jamani Anoint, mimi nakupenda.
Anita,
Anoint.
takupiga vibaya.
Anoint.
My God. Hivi. Anita, Anita. Help me God.
Wajifanya walokole wakati weni wa kwanza kuharibu bana babangi.
Kantangaze, tusubiri maamuzi ya kikao. Waliengula kukupwaga pwaga tu.
Mchungaji, Mchungaji mwanangu.
Jipe moyo. Jipe moyo Feva, jipe moyo. Kumbuka wewe ni dhahabu.
Hapana, nahisi mwanangu anapotea jamani.
Hapana, kumbuka wewe ni dhahabu. Dhahabu ili ipimwe lazima ipitishwe kwenye moto.
Eli ningemwacha mwanangu.
Hapana, hapana Feva. Kumbuka mtumishi wa Mungu Stefano alipiga mawe lakini alimtazama Yesu
Nigeria jamani kwa babake.
Hapana, hapana Feva, hapana, jipe moyo, Mungu atatenda. Kumbuka hata Rusu alivyokubali kwenda na mtumishi wa Mungu Naomi alipewa kuolewa na mfalme. Jipe moyo Feva, jipe moyo.
Naomba jamani.
Jipe moyo mtumishi wa Mungu, Mungu atatenda, Bwana atafanya.
Subiri kikao mama.
Iachie serikali ifanye kazi yake kama walivyoamua. Kikao kitatoa mambo mazuri, wala usilie.
Kijamaa kigeni geni kimekuja kutuharibia watoto wetu ujue. Mimi na kimaindi.
Ni kweli, yaani ningemkamata, yaani ningemchinjia, ningemtupa huko juu huko kabisa ziwani bwana.
Kweli kabisa, kweli.
Kiongozi ashafika, tusogee bwana.
Samanini wanakijiji na viongozi wenzangu kwa kuchelewa. Nadhani tunaweza tukaanza kikao mara moja. Jina la mlalamikaji?
Siawezi cha kupewa.
Siawezi cha kupewa. Jina la mshtakiwa?
Naitwa Annoint Favor.
Annoint Favor. Siawezi. Maelezo?
Ndugu mtendaji, hali yangu kiuchumi wanakijiji wote wanaijua. Nimeuza mashamba ili niweze kusomesha mtoto wangu. Leo hii aje mtu tu atoe ndoto za mwanangu kwa ajili ya binti yangu. Imeniuma sana. Ndugu mtendaji, naomba serikali itende kati.
Mshtakiwa? Mama. Seriously wewe ndo unajidai ya bingwa kuharibu watoto wetu hapa kijijini?
No madam, I'm innocent.
Amba maelezo?
Mtendaji na wanakijiji wote.
Anita ni mdogo wangu.
Anoint, anoint, anoint. Utaieleza nini ofisi kuelewe?
Siwezi tembea naye, wananisingizia kabisa. Sina hiyo tabia, hata Mungu anajua na mama yangu anafahamu na wote wanajua, sikuwahi fanya hivyo.
Pamoja na babu zenu pamoja, unaona ndio zote hizi mvi. Leo unakuja kutuambia maneno kama haya, unaharibu, unajifanya nani hapa kijijini.
Wazee wenzangu, lakini binti mwenyewe si yuko hapa?
Wananisingizia.
Anita, uko wapi? Simama. Mdogo wangu, wanakijiji wote na sisi serikali tuko hapa kwa ajili yako. Hebu tuambie ukweli, ni nani aliyekupa hiyo mimba?
Niambie ukweli.
Sema Anita, usisite mwanangu. Sema. Utakuwa unadanganya unaenda shule unafanya mambo mengine.
Ah, Anita, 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 unanisingizia.
Yaani wewe mtoto mdogo kama wewe, yaani unanitolewa mimi?
Mimi siwezi tembea naye jamani, siwezi, wananisingizia.
Wewe ndio uliofanya mambo kama haya kwa binti yangu.
Sina tabia hiyo.
Yaani mnatoka kwenu unakuja kuharibu binti yangu.
Mimi siwezi. Wananisingizia mama, siwezi kabisa jamani, wananisingizia.
Kweli jamani, tabia gani yenyewe? Wewe umewa kunyumba japo kunyumba yako kuinga bongo mwanamke Eh?
Siwezi kabisa.
Sio hivyo.
Wanakijiji na viongozi wenzangu, mbona tunaleta vurugu? Nilitamani sana hii kesi tumalizie hapa hapa kijijini, lakini kwa vurugu hii sidhani kama tunaweza kuendelea tena na kesi hapa. Naomba kesi niahirishe na naomba tukutane baada ya siku 3.
Kusubscribe akaunti yako ya Annoint Amani. Subscribe, like, comment ili usikose kipande chingine kinachofuata. Asante.